Vyombo vya habari kadhaa vya Israeli viliandika kuwa kumekuwa na mfululizo wa droni nyingi zikiruka kutoka upande wa Misri zikitua upande wa Israeli. Wakati huo huo, vyombo vingine vya habari vimeandika kuwa Misri imeamua kusogeza mfumo wake wa ulinzi wa anga wa Kichina wa HQ-9B kwenye eneo la Sinai. Nani anasema nini kuhusu nini na kwa nini hii hali imezidi? Amani iwe nawe popote ulipo. Assalamu alaikum, peace be upon you. Bila shaka wewe ni mzima wa afya na unaendelea vyema kabisa na mambo yako na majukumu yako ya kila siku. Wakali wa location huwa wanafahamu kila ninaposimama na kuongea, utasikia watakwambia hapo uko sehemu fulani, lakini leo natoa zawadi kwa ambaye atajua hii location ni wapi nimesimama na ataipatia nitatoa zawadi. Wasiliana, nitasoma comment zote ambaye ataniambia hii location ni wapi. Lakini lengo sio hilo, lengo nataka kuzungumza na wewe, na hili ni kutokana na kuwa maoni ya wengi wamesema kuwa nikizungumza kutoka hapa zile kelele zinapotea na wananisikiliza vizuri, sauti inakuja vizuri. Kwa hiyo katika kipindi hiki basi nitaendelea kutumia location hii ambayo wengi wamesema kuwa wanaipata vizuri, manake nitaendelea kuitumia kwa muda kidogo. Nataka kuangalia kile ambacho nilianza nacho wiki jana baada ya kuzungumza kuhusu makubaliano ya Saudi Arabia na Pakistani. Ilikuwa ni kama dalili ya washirika wa magharibi kuto kumwamini Marekani. Yaani Marekani ni kama vile haaminiki tena na washirika wake. Lakini hili swala si kwa lile tu umeliona kati ya Saudi Arabia na Pakistani, lakini linaenda kuambukiza washirika wengine ambao wanazidi kuonekana kama huenda Marekani si sehemu sahihi ambayo wanahisi kwa muda mwingi wamekuwa wako hapo. Hivi karibuni tumeona harakati kali za nchi ambayo unaweza kusema kuwa kiuhalisia jiografia yake ilipowaweka Misri, idadi yao ya watu, ukubwa wao, historia yao na enzi zao bado inawataja wanaonekana kama kuwa bado ni key point. Unaweza kusema wao hupenda kujulikana kama Ummul Arab, wanasema kuwa wao ni mama wa Waarabu, yani mama wa Uarabu ni Misri. Kwa miaka mingi Misri ilitumika kama eneo au ilitumika kama kiunganishi cha ulimwengu wa magharibi na ulimwengu wa Kiarabu. Nchi za magharibi zilivyotaka kujipenyeza kufika kwenye nchi za Kiarabu nyingi zilitumia Misri kama wakala ili aweze kupita pale anapokwenda. Kwa miaka mingi mgogoro ambao umewafanya Waarabu wawe wanakutana kutana mara nyingi au wanazungumza mara nyingi, mgogoro wa Israeli na Palestina, Misri ndio amekuwa kama turufu ya karata ya pande zote. Amekuwa akisimama kama msuluhishi, akisimama kama mpatanishi kwa miaka mingi, na amesimama kama key vyovyote itavyokuwa, kabla ya mabadiliko kidogo kuanza. Baada hasa naweza kusema baada ya mapinduzi, baada ya Arab Spring, unaweza kusema kuwa baada ya ile Arab Spring iliyomuondoa Hosni Mubarak ikamleta Mohamed Morsi, hapa magharibi kidogo walianza kuikwepa Misri kwa sababu hawakuwa wakimwamini Morsi. Hawakumwamini Morsi kwa sababu Morsi alikuwa ni mfuasi wa kile kinafahamika kama Muslim Brotherhood, ambao Muslim Brotherhood ni chama ambacho kilikuwa kimeenea kwenye nchi zenye nguvu za Kiarabu kuanzia Misri, Iraki, Syria, Lebanon na nchi nyingine ambazo zilikuwa zina ushawishi katika mabadiliko ya ulimwengu wa Kiarabu. Acha ushawishi unaouona hivi sasa wa Kiarabu ambao unagonga kwenye vinchi vidogodogo sana kama Doha, Qatar, unaona kama vile Imarati, unaona kama Oman kwa sasa, kwa sababu imekuwa na mazungumzo haya ya Iran na kwingine. Sasa toa hizo nchi, lakini awali nchi kama Misri, nchi kama Syria, nchi kama Iraq, nchi hizi zilikuwa ndio unaweza kusema kuwa nchi kubwa za Kiarabu, Saudi Arabia kwa pembeni, ambazo zilikuwa zina ushawishi mkubwa au zinafuatiliwa au zinaweza kufanya mabadiliko yoyote ambayo yanaweza yakatokea. Hizi ndio nchi ambazo zilikuwa zikiaminika zaidi. Sasa wakati wa ujio wa Mohamed Morsi, kwa sababu alikuwa ni mfuasi wa Muslim Brotherhood, na Muslim Brotherhood ukiangalia sera zao kiasi kikubwa zinatofautiana na sera za magharibi katika nchi za Kiarabu. Muslim Brotherhood hawataki hiki kitu kinaitwa tawala za kifalme. Wanataka Nchi ziwe mbali zaidi, hawataki ukoo mmoja utawale, hawataki ile, yani wanataka ile demokrasia halisi iwepo na nchi zizungumze. Nadhani unaweza ukaangalia mtiririko wa Brotherhood kwa Tunisia, kilichotokea baada ya Ben Ali kuondoka. Tunisia wakapita kwenye kipindi ambacho walipata demokrasia, wakapata uhuru wa vyombo vya habari, wakapata kila kitu ambacho walikitaka, kasoro tu walikuwa wameshindana kwenye ufisadi, rushwa ilikuwa bado imetamalaki. Kabla ya rais wa sasa wa Tunisia Said Kesi kwenda kulibaka bunge au kuipindua nchi ambayo alikuwa akiongoza, yani kuipindua serikali. Yani ulishaona rais anapindua serikali. Said Kesi alifanya hivyo, alivunja bunge, akawakamata wapinzani wote, akaweka ndani, akaweka amri anazozitaka. Mpaka leo Misri inatembea kwenye njia ya Said Kesi, Tunisia sorry, inatembea kwenye njia ya Said Kesi. Sasa Brotherhood hawakuvutia sana magharibi, na ndio maana magharibi waliwachukia, na ndio maana nchi za magharibi zikatoka kuitumia Misri kama mpatanishi au mtu wa karibu au vyovyote vile Misri kumfanya awe karibu, wakazikuza nchi ndogo ambazo zina idadi ndogo ya watu na ni rahisi kuzicontrol kama Qatar, kama Imarati, kwa sababu ni vigumu sana kuicontrol nchi kama Misri yenye watu karibu milioni 100 na kitu huko, lakini ni rahisi sana kuicontrol nchi kama Qatar ambayo namba yake ya raia wake hawazidi milioni 2.5, ukijumlisha na wageni wote raia hawafiki milioni 5. Kukaa kwenye nchi kama hii ni rahisi sana kuicontrol ukilinganisha na nchi ambayo ina idadi kubwa zaidi ya watu. Misri ilikuwa vigumu kuicontrol. Sasa hivi karibuni kumekuwa na hiki kinaitwa kama mabadiliko, si washirika wa magharibi mpaka washirika wa mashariki ya kati, kuwa Marekani ni kuwa haaminiki tena. Kwa hiyo kila upande unajaribu kuangalia tunaweza tukaenda wapi. Ujio wa mara ya pili wa Donald Trump ulipelekea kile kitu kinaitwa USAID kukata usaidizi dunia nzima. Marekani ilikata usaidizi dunia nzima, ikawa haipeleki misaada kote, kasoro nchi mbili. Waliacha Israeli, wakaacha pamoja na Misri. Misri tangu alivyosaini mkataba ule unaitwa ule mkataba wa Camp David, acha mkataba wa Camp David, mkataba wa mwaka 79 wa Misri ambao aliusaini baada ya kurejeshewa Sinai na kuitambua Israeli. Misri imekuwa ikipokea fedha, fedha zinabadilika badilika, yani katika kwa ajili ya kushikilia ule mkataba wa Israeli, Marekani huipatia Misri msaada wa kijeshi ambao mpaka sasa umefikia kati ya 1.9 to 2.5 billion dola kwa mwaka, yani inafika. Na hiyo yote ni kwa sababu Misri bado iko kwenye makubaliano ya kuwa na uhusiano na Israeli. Kwa hiyo Marekani inailipa. Sasa ndio hapo unakaa unajiuliza tu kuwa mkataba unahusu Israeli na Misri, anayelipwa fedha ni Misri, analipwa na Marekani. Kwa nini Marekani analipa? Yaani kuwa taxpayer wa Marekani kazi yao ni kuitumikia Israeli. Acha fedha ambazo wao wanapeka Israeli kila mwaka ambao ziko 3.8 billion kwa ni sawasawa, yani unasema kuwa dola milioni 10 kila siku Marekani inaipatia Israeli. Yani ukiweka kwa shilingi unasema shilingi bilioni 24 mpaka 25 kwa chenji ya sasa. Marekani inaipatia Israeli kila siku bilioni shilingi 25, yani dola milioni 10 ambayo inaipatia kila siku. Iwe vyovyote inavyokuwa, lakini lazima fedha hizo ziende kwa Israeli. Sasa Misri huwa analipwa na Marekani kwa hilo, lakini hivi karibuni ni kama vile nchi za magharibi ziliamua kuachana na Misri, zikawa zimeshikilia nchi zingine. Kwa hiyo Misri akawa ameligundua hilo kuwa nimepoteza ushawishi mkubwa wa magharibi. Kwa hiyo amekuwa akijaribu sasa kuanza kurejesha kwa namna moja, kwa sababu sauti yake haifiki mbali, hawamjali tena, hawamsikilizi, na wenyewe wameshagundua kuwa tunamtegemea Misri ambaye anawategemea Qatar, anamtegemea Saudi Arabia, anamtegemea Imarati. Ndio uwekezaji mkubwa, kwa sababu Misri imekuwa kwenye shida kubwa ya masuala ya kiuchumi, lakini inakopa zaidi kwa hawa washirika wenzake wa Kiarabu. Ina matatizo mengi ya kuelekea yani ya ndani ambayo kuwa fedha nyingi wanahitaji kutoka kwa Waarabu wenzao. Kwa hiyo Marekani na washirika wa Magharibi wakaona kuwa kwa nini tubaki na Misri, kwa nini tusikae na hao wanaomfadhili Misri ambao ndio Imarati, ambao ndio Qatar, ambao ndio Saudi Arabia. Kwa hiyo wenyewe wako upande wa pili. Sasa Misri ni kama vile anaona kuwa napotea. Hivi karibuni kumekuwa na uhusiano mpya kati ya Misri na Uchina. Uhusiano huu ulipelekea rais wa Al-Sisi alienda mwezi wa nne kule Beijing katika ziara yake, lakini ulipelekea mwezi wa tano alikwenda, na mwezi wa nne kulikuwa kuna maonyesho ya kijeshi kati ya Misri na China makubwa sana yalifanyika ya takriban siku 18, lakini Misri ambaye ni mshirika kabisa wa Marekani ameanza kununua silaha za Uchina Na baada ya shambulizi la Israeli kule Doha, tumeona Misri anapeleka mfumo wa ulinzi wa anga wa Kichina kwenda kwenye eneo la Sinai, huku hivi karibuni ikiripotiwa zaidi kuwa Misri amekuwa akiongeza askari wengi kuelekea Sinai. Hii sasa anakwenda kinyume na mkataba wa mwaka 79 ambao kwa muda mwingi Misri aliamua kuutekeleza licha ya kuwa Israeli alikuwa haheshimu ule mkataba, lakini yeye alijikita kuheshimu ule mkataba, akabaki nao ule mkataba moja kwa moja kuwa huu mkataba utabaki hivyo, kwa sababu sehemu ya mkataba huo ilikuwa inamzuia Misri kuweka askari wengi eneo la Sinai wala kuwa na askari wengi kwenye mfereji wake wa Suez Canal. Sehemu ya mkataba ilikuwa inamzuia. Lakini sasa Israel ameendelea kuvunja ule mkataba kwa miaka mingi sasa, na Misri hivi sasa ni kama vile ameona kuwa kuna tishio kubwa, hasa baada ya kauli ya Netanyahu ya Greater Israel. Ukitaja kauli ya Greater Israel, Sinai yote inaingia. Sasa Misri amepeleka mfumo wa ulinzi wa anga wa Uchina ambao ni HQ9B, ambao huu mfumo wa Uchina ni moja ya mifumo bora kabisa hivi sasa duniani. Unatajwa kuwa hadhi yake ni sawa na mfumo wa Urusi wa S-400. Ni mfumo ambao una uwezo kuzuia makombora ya masafa ya kati, masafa marefu, una uwezo kuzuia ndege za kijeshi, una uwezo kuzuia rocket na drone. Ni mfumo ambao bora sana unafanya kazi. Kwa nini Misri ambaye kwa miaka huuziwa silaha na Marekani na washirika wa Magharibi asipeleke mifumo ya ulinzi wa anga ya Kimarekani? Anafahamu kuwa mifumo hii itakuwa kama ya Qatar ambayo itakuwa imelala usingizi mpaka tunakuja kushambuliwa, tutakuwa hatujafikia popote. Lakini hili la Misri linaakisi baadhi ya vitu ambavyo huenda vikawa halisi au visiwe halisi, lakini vyote vinakwenda kuwa ni kama Misri sasa anataka kuwalazimisha washirika wa Magharibi kuwa hebu nisikilizeni na mimi hapa, manake mmenipuuza kwa muda mrefu. Huenda anatafuta hilo, lakini pia huenda Misri sasa anataka kutoka kabisa kwenye ulimwengu ambao amekuwa akiishi na kuona kuwa ameishi kwenye ulimwengu wenye mikataba mingi ambayo imemfunga moja kwa moja kuwa hawezi kwenda mbele, au anatafuta kurudisha hadhi yake tena ambayo aliipoteza hapo nyuma, nje ya migogoro ambayo anahusishwa nayo, labda mgogoro wa Sudani ambao Misri anatajwa kwa upande wa jeshi la Sudan, lakini amekuwa na mgogoro na jirani wa upande mwingine huko Ethiopia kwenye kuhusu GERD, ile bwawa la kuzalisha maji, la kuzalisha umeme la maji la Ethiopia ambalo amekuwa na msuguano mkali, ambapo ndani yake sasa ikaingia Somalia na ikaingia Somaliland katika ule mkataba wa kuchukua bandari ambayo Ethiopia walitaka kuchukua. Kwa hiyo hii ni migogoro ya upande wa pili, lakini katika hiyo migogoro ya upande wa pili na mkono wa Israeli umewekwa kwenye nchi ya Ethiopia, akionekana kuwa Israeli huenda akaisaidia Ethiopia ikiwa Ethiopia itaingia kwenye mgogoro wa moja kwa moja na Misri. Lakini wakati huo huo Misri aliweka nguvu zake nyingi kwa serikali ya Somalia kwa kumaanisha kuwa ikiwa serikali ya Somalia itaingia kwenye mgogoro na Ethiopia, hasa kuhusu uwekezaji ulio kule kwenye Horn of Africa, pembe ya Afrika kule, kati ya mgogoro wa Somaliland, Ethiopia na Somalia ya Mogadishu, Misri alipeleka askari wengi kwa ajili ya hilo, lakini Israeli aliingilia kati kabla ya Uturuki kujaribu kuokoa hili lisije kutokea, kuwaalika viongozi wote hao kule Ankara, kwa sababu wote ni washirika wa Uturuki kwa kipindi kirefu. Sasa Misri anajaribu kurudisha hadhi yake. Sasa bado haijajulikana wazi kuwa mpango wa Misri kwenda Sinai na kujaza askari na kuweka mifumo ya ulinzi wa anga ni kuwa ni yale maneno yanayozungumzwa kuwa huenda kukazuka mgogoro kati ya Israeli na Misri hivi karibuni. Kwa hiyo Misri anajiandaa kwa sababu aweke mifumo ambayo haiwezi ikadukuliwa na watu wa magharibi, ambayo inaweza ikatumika tofauti na mifumo ya magharibi ambayo kuwa Israeli anaweza kuomba izimwe tu na akashambuliwa Misri kirahisi kabisa. Je, tishio la Misri na Israeli ni tishio halisi au Misri anachezesha kekundu keusi ili kuweza kurejesha ushawishi wake na nguvu za wenzake? Bado yote hayaeleweki. Inabaki ile ile tu kuwa hakuna anayepingana na washirika wa magharibi kuwa Marekani haaminiki tena kwa njia yoyote katika kuwalinda washirika wake au rafiki zake kwa njia yoyote. Kwa hiyo hili ni jambo jipya tena kati ya mgogoro mpya wa Misri na Israeli. Muda utatupa majibu kamili kuwa nini kitakuja kutokea hapo baadaye. Asanteni.